Accrochez-vous, décollage imminent.
Oya, we kijana maskini kama mimi, mpumbafu mkubwa, we mparanisi. Ndugu yangu, yani mapenzi ni wawili. Mapenzi yani uhusiano wa watu wanapendana, ni kumaanisha ni watu wawili wanakuwa wanapendana. Huyu anapenda huyu, huyu anapenda huyu. Hiyo ndipo kitu kinajiita mapenzi. Yaani we mparanisi, wewe unaparara msichana wa wenyewe akutaki, na wewe unajipendekeza eti mnapendana. Ndugu yangu, hivi wewe umerogwa? Kwa mfano we mparanisi, wewe huyo msichana wa mamake, wewe unamtumia message 5, yeye hajakujibu, na wewe unaendelea kung'ang'ana. Baby hi, hi, umeamkaje? Umeshindaje? Umesharara? Yeye ana haja na wewe, hakujibu, lakini wewe unaendelea kuandika, unaendelea kutuma message. Ndugu yangu, wewe umerogwa wewe. Wewe ni shetani na una mapembe ndugu yangu. Umekosa kazi ya kufanya wewe mpumbafu mkubwa wewe. Wewe unajipendekeza kama nani? Baada ya kubembeleza mapenzi, si ubembeleze kazi ndugu yangu. Baada ya kutafuta mtu wa kupendana na yeye hakupendi, si utafute kazi ya kufanya. Ama unataka watu wakuende kwa wachawi? Ama unataka kung'olewa meno? Huku unachekacheka kama kondoo. Mpumbafu mkubwa wewe. Umeshawahi sikia kijana mwingine ako na akili timamu, ako na ujinga ujinga kama wewe? Asipokuwa wewe umeparara akili ni kama unakunywa mafuta ya ndege. Kwani wewe ni wa kutoka wapi ndugu yangu? Kama huyo msichana hakupendi, wewe jua tu hakupendi. Wacha kujipendekeza. Wasichana ni wengi, unaweza kupendana na mwenye anakupenda. Si lazima wewe ushinde ukijipendekeza. Si lazima wewe ushinde ubembeleze bembeleze vitu havibembeleki. Unanielewa? Tunaelewana ndugu yangu, wewe mparanisi wewe. Wewe tafuta kazi ya kufanya, save pesa yako, wejitunze, wejielewe. Sie tushinda hapo kiparanga kama umekunywa mafuta ya ndege. Huyo msichana ampendani, ukaa ukijua hakupendi, hakutaki, wacha kujipendekeza. Nenda ukatafute kazi ya kufanya. Wache kuparanga kama umekunywa mafuta ya ndege. Mwenda wazimu mkubwa we, shetani haina mapembe.